Kamba inahama hiyo, kamba inahama.
Haya, rudi nyuma.
Ongea.
Oya, turudi nyuma tumalize basi, au sio? Kuna mambo mengi.
Kidogo ndio maana mimi tumieni fimbo. Mustafa yuko wapi? Tumie fimbo.
Alieni huko.
Oya, amesikia?
Hapa nako turudi nyuma. Hapa turudi nyuma. Twende, twende, twende.
Turudi nyuma kidogo.
Ah, twende hapa, naomba turudi nyuma. Naomba turudi nyuma. Twende, turudi nyuma. Turudi nyuma. Hapa nako naomba tusogee. Nyuma
Hapo hamna kuta mbele.
Hapa
Tukomae. Wanaturudisha huko.
Eh, yani wewe
Ah, tusikilize.
Tusikize neno
Wewe, tusikilize. Hapa tusikilize.
Mimi hapo nyuma yangu nitasukumeje? Tusikize neno la Mungu hapa. Wasukume kwanza nyuma yeye. Tusikize neno la Mungu.
Ataweka kama heshima yake ya mwisho kwa ajili ya ndugu na rafiki ambaye wameishi naye kwa muda mrefu.
Wazazi waje kwa mbele. Huyu alalia hao nyuma. Wazazi wako wapi?
Kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, zake msaada kwa nani ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu.
Kurekodi ndio tukio muhimu kuliko kuzika.
Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, sikia katika maumivu ya machungu ya mauti ya milele.
Basi mngekaa nyuma sio hapa mbele kuchuchumaa.
Wazijua e Bwana siri za mioyo yetu, usiazibe masikio ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele. Saa yetu ya mwisho usitie kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa walio mbele wawakilishe kuchukua udongo, wasaidie kwa sababu ya
Kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Bwana, tushamwelekeza, achana naye.
Tuendelee.
Tuache kelele kidogo samani jamani.
Ili tusikilize tukio linaloendelea ni vizuri tukakimbia. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa Joshua aliyefariki. Sisi tunaurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule awezaye kupitisha hata vitu vyote chini yake. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Tushirikiane sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kila siku samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi wengine waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, utuchukue nasi kutoka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye, kama tunavyotumaini kuwa huyu ndugu yetu Joshua amestarehe na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho, tuwe na kibali machoni pako. Tupewe baraka ile ambayo mwana wako mpendaye atawapa wote wakupendao na kukucha, akisema, njooni watoto waliobarikiwa na Baba yangu, mrithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Tupe haya twakusihi Baba wa rehema, kwa njia yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu.
Bwana ametwaa.
Shirikiane neema
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele. Amina.
Bwana asifiwe. Sasa tutakuwa tunaendelea kuimba na huku taratibu za kurudisha zitakuwa zinaendelea.
Yaani fujo nyingi ndio bwana kibano Mungu.
Dalili ya kupendwa mtu. Dalili ya kupendwa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo hapa yameisha. Yameisha, tunatia mafuta turudi nyumbani.
Yaani ndute sana. So,
Isheni zitoke isai karibia.